Ah, Surusi.
Adia, vipi?
Ah, nimeona umefanya kazi nzuri hapa.
Hata nimetaka hata pia mimi kujitoa nione kama naweza.
Unajitoa aje?
Najua tu.
Unaenda wapi? Hebu tulia kidogo, hebu tulia kidogo.
Si hata pia mimi nitembee.
Mambo zako haziendagi mzuri. Leo nimerudi nyumbani. Nimerudi kabisa kabisa. Na ujue huko kambini nimepewa ruhusa tu ya wiki 2 nikuje hapa just for leave for wiki 2.
Sasa bro
Na hii wiki 2 nataka ufanye cleaning hapa. Hebu angalia hizi takataka hapa.
Ah,
Nyumba iko sawa ndio, lakini hebu angalia takataka.
takataka sikiateka atafanya bwana.
Ha? Kwanza hebu subiri. Unajua wewe ndio ndugu yangu peke yako tumebaki. Na hakuna siku tumewahi piga hata story bana. Umewahi cheka na mimi?
Sasa wewe unajifanya uko more serious juu kwa kambini.
Hmm?
Ukikasirishwa kwa kambini unaleta kwa nyumba sasa.
Oh, sawa basi leo
Ah, si tena kuingilia. Unajua sasa bro, pia mimi nishakuwa mtu mkubwa. Mtu akishafikisha miaka 18 anapata ID na kura, anaweza piga kura 2022. Ni mtu mkubwa tu.
hizo mambo na siasa sisi hatuko, sisi hata kura hatupigi. ID yangu si ya Kenya.
Hata
Sisi tunayemsikiza ni president peke yake. Nikupigia story moja. Hiyo story ilinichekesha nikiwa huko kwa kambi. Unajua nini? Wewe kama ndugu yangu, yani nilikuwa nakukumbuka tu, yani ile siku nilikuwa nimeenda Kismali.
Jambo ambalo lilifanyika.
Yule jenerali tulienda na yeye anaitwa Mark King. Mark alikuwa akifanya mambo zingine ambazo hazieleweki. Sasa nakuangalia, unamwangalia nani?
Kidogo tu niongee na huyu ni kazini ya caretaker. Ni kama anataka tuende tutoe takataka pale nje alikuwa kazi.
Oh. Caretaker we, hii nyumba kwanza, caretaker wa kwanza ni nani?
Ah, caretaker ameenda kazi. Si niongee tu naye kiasi.
Sasa mimi nakupigia story kama ndugu yangu, alafu unaenda na hebu dada, simama hapo kidogo.
Tutaenda tukismile.
Unaitwa nani?
Odiero.
Mimi naitwa Faith.
Unaitwa Face. Kutoka wapi? Nakwambia songa mbali.
Ah ah.
Songa mbali.
Huyu ni kazini ya caretaker, si tu
Umekuwaje mkali?
Mimi ni mkali kwa sababu haunijui.
achana na huyu.
Surusi, unanisikiza? Nenda ukaoshe vyombo. Kimbia. Kimbia ukaoshe vyombo. Nimesema kimbia. Toka hapo ukaoshe vyombo.
Sasa vyombo tena.
Yaani mtu mkubwa tu ndio unanipa. Sawa?
Wewe msichana, wewe pia rudi kwenu kabisa. Nenda.
Ai. Okay. Ah.
Hii mambo ya kufanya fanya vitu zingine ambazo hazieleweki hapa, sitakubali.
Oh.
Sikubali kabisa.
Sasa unaona Fei?
Mm.
Bro vile amekuja, sasa usiku unakuja tu kwangu vile ulikuwa unakuja hivyo.
Mhm. Ai, kwa nini?
Usha deal na mwanajeshi.
Eh, wewe bana acha kuogopa ogopa. Nini unaogopa? Kwani wewe ni mtoto mdogo bado ananyonya ndio ogopa ogopa ama? Mm.
Wale jamaa wanatupeleka mbio.
Eh.
Odiero akishafika ananipelekanga mbio. Sasa nilikuwa tu naomba kama uko na plan unanipigia tu simu, mimi natokea hivi.
Eh, wewe pia kuwa kama mwanaume bana, acha kujificha ficha, unajificha mpaka nini? Mm.
Sasa Face nimekuwa tu mzuri.
Ah. Sasa
Sasa si mimi nakuwa tu mzuri. Kila kitu yani
mimi najua unakuwa tu mzuri lakini sasa hii tutaishi aje kama unajificha ficha hivi?
respect, respect.
Ah, wewe bana utaheshima watu kama ni nini unajikunja kunja hivi?
Surusi. Nimekwambia aje? Nimekwambia aje Surusi?
So mwachie hata naye nini?
Na wewe nimekwambia toka uende kwenu.
Nioshe vyombo.
Kimbia.
Eh, mimi utanikimbiza.
Nimekwambia toka.
Ah, oh,
Kimbia. Wenu.
nimeenda.